Nikwambie. Sikia nikwambie, sogea hapa mbele. Yesu ni mwaminifu kwenye maisha yako. Ninaona issue za zamani, naona kwenye mambo ya Uislamu. Sijui nani alikuwa Muislamu. Naona roho ya Uislamu, naona roho ya Uislamu. Roho ya Uislamu, naona roho ya Uislamu, majini yanapambana na familia yenu. Majini yanapambana na familia yenu. Hapa namuona Mariamu, namuona Mariamu, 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 Mariamu. Alafu hapa naona Asha, Asha. What's your name? Asha Akarabasha. Can I prophesy? Prophesy. Tumeshawahi kuongea hata mara moja kwamba wewe ni mgeni hapa. Hallelujah. Ngoja nikwambie, I hear a name Mariam. But this name Mariam is connected by name Asha. What is your name? Jina lako ni nani? Jina lako ni Asha. Lakini namuona Mariam. Lakini mna connection. I don't know mlikuwa marafiki, mlikuwa na ukaribu. Sio damu moja, lakini ni karibu na wewe. Ngoja nikwambie, ninaona maji kwenye ulimwengu, I don't know. Kondoa. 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 Babati. Babati Endasaki. I don't know Endasaki, I don't know Endasaki, I don't know Endasaki. Unatoka wapi?
Enda Saki.
Ah! Sikia nikwambie, omba sana vifo vya ghafla kwenye familia. Watu kufa ovyo ovyo. Pop mtu anaondoka. Pop mtu anaondoka. Kuna kitu ambacho kinatumikisha ninyi hasa kwenye mambo ya uganga, mapepo ya kuagua. Unajua mapepo ya kuagua? Majini yanayoagua, majini yanayoagua ni maroho ambayo kwenye familia. Ombea sana. Ndio maana usiku ukilala unaota mara unakufa, unaota mara uko kaburini, unaota mara unachukuliwa unapelekwa mbali na watu wazima, kina mama.
Ndio. Ndio.
Ni sahihi sio sahihi?
Ni kweli.
Wako unaitwa Asha.
Amina.
Yes. Na ndio jina lako ni Asha. Ninaona Asha ndio jina lako. Alafu naona Omari, Omari.
Baba yangu.
Asha Omari ndio jina lako.
Ndio. Jina langu.
Ndio jina lako. Leo unapona. Leo unawekwa huru. Leo unapona. Kuna Omari, kuna Mohamed.
Baba mdogo.
Ay, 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 ay. Can I prophesy? Can I prophesy? 92, 92.
92 amefariki.
Ewe professor. Sikia unabii mara ya kwanza, ninaona vifo vya nini? Vya ghafla. 92, 92 amefariki.
Amefariki.
Pole.
Asante.
Mtoto yuko wapi? Kwa sababu sioni mtoto.
Sina. Sina.
Eh?
Sina.
Na hujawahi kushika mimba. Kwa sababu naona na hujawahi kushika mimba. Kwa sababu naona mtoto lakini sioni kama umemzaa. Imetokea pa mtoto hayupo.
Kapotea.
Kapotea. Kapotea.
Mimba kapotea.
Mimba kapotea. Hallelujah.
Ni mambo ya jadi hiyo.
Yeah. Anasema unaona ulikuwa una mimba lakini mimba sioni. Anasema ile imepotea kwenye mazingira yako. Ulipopima una mimba, ghafla mimba haipo. Kwa nini? Huyu dada anatumikishwa na majini kwenye familia yao. Kuna roho za majini ndio zinakula kila kitu, zinaharibu kila kitu.
Do something, do something.
Na ndio maana kila anaota anachukuliwa na anatumikishwa, na sio yeye. Na hiyo hali haitaki. Na hiyo ni changamoto. Kila siku akilala anaota anakufa, anaota yuko kaburini. Mara anaota kwenye jeneza, mara anaota sijui amechukuliwa na watu wazima, amewekwa katikati ya watu wengi.
Kabisa.
Eh? Ni kweli?
Kabisa.
Ni sahihi? Kabisa kabisa.
Kabisa.
Leo kuna deliverance. Leo kuna kufunguliwa. Leo unachomoka. Lakini usijali. Yuko Yesu anakwenda kutenda maajabu kwako. Leo ni siku yako. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi mengi. Unaonaje ukimtumikia Mungu ile serious? Eh?
Mimi sijui hata maana. Hapa nilipo wenyewe nimeokoka tayari.
Eh? Eh?
Naitwa Rebeka.
Unaitwa Rebeka. Wow, sogea hapa. Wow. Hizo roho za kutumikisha mwisho wako ni leo. Unaweza ukaokoka lakini hata nguvu ya Mungu ikiingia ndani yako ndio inaanza kukubadilisha. Lakini bado hizo umeokoka lakini bado unaota hizo ndoto. Bado una kaburi. Bado si unaota unachukuliwa.
Ndio.
Ndio. Leo ndio mwisho wako.
Amina.
Leo ndio mwisho sasa hivi. Lakini usijali, wewe kama mkubwa, lakini Mungu anakwenda kukufanya kuwa wa kwanza kwenye familia yenu. Na baraka ya Bwana iko pamoja na wewe. Majini kwenye majini, roho za majini. Angalia.